Wanastahili kupendwa jamani, na sio kupendwa tu, na kupenda pia. Lakini kizazi ambacho tuko sasa hivi, unampenda asiyekupenda, alafu usompenda sasa ndo anakupenda, au unakuta anayekutaka humtaki, afu unayemtaka wewe hakutaki. Na ndio maana ninawaletea Love Seekers. Hapo unakutana na vijana ambao wamechoka kutaka wasiowataka na kutakwa na wasiowataka. Kwa hiyo hapa wanachokifanya ni kuhakikisha kwamba wanakuja kuhakikisha kwamba wanawapata exactly wale ambao wanawahitaji kwenye maisha yao. Kwa hiyo siku ya leo get excited, kwa sababu tunakuja na show fulani hivi ambayo ni warembo waliochoka kuumizwa na vijana waliochoka kuumizwa wanakuja kukutana na kucreate a very beautiful love. Kwa hiyo get ready, kwa sababu ni love story fulani hivi amazing sana. Hello guys, kama nilivyowaambia jamani, hapa show inaitwa Love Seekers na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba warembo pamoja na wakaka ma gentlemen wanajipatia watu wao wa kuwapendana nao, yani wa kupendana nao. So by my side niko na warembo. Hi ladies. Hi. Mmependeza. Sema mimi nasikia mnateswa na mapenzi bwana. Yeah. Okay, so here's what we're gonna do. Nitakuja na mkaka hapa, nitawaletea wakaka wanne, alafu wale wenye bahati yao wataondoka na wanaume siku ya leo ama wapendwa wao, lakini wale ambao watabahatika basi tutajaribu siku nyingine. So cha kufanya nitakapoingia na mkaka hapa, kama umemuelewa usiguse baluni lako, ila kama hujamuelewa una pop balloon ama unalitoboa kuonyesha kwamba you're not interested, and then nitakuja kwako utanipa sababu ya kwa nini umeweza kulipop lile baluni. Kwa upop ukiwa na sababu jamani, sio tu mnawakata. Nyie si mnataka wapenzi nyie? Mnataka mpendwe nyie? Mpewe na zawadi. Now get excited. Okay. Jamani ladies, nimewaletea handsome wenu wa kwanza. So, mambo kaka?
Poa, vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel.
Okay, Manuel, wewe una umri wa miaka mingapi?
Na miaka 27.
Okay, 27. Na unajishughulisha na nini?
Nafanya kazi ndogo ndogo za mjini afu pia nafanya muziki.
Okay. Kwa wewe ni mwanamuziki.
Ndio.
So sasa twende tukawasikilize wadada ni kwa nini wamepop mabaluni yao. Na yule kule ndo alianza. So let's go tukamsikilize mrembo wetu. Okay, beautiful lady, mambo?
Poa, mzima.
Mzima? Unaitwa nani?
SB Aika.
Okay, Aika. Sasa mimi nataka nijue, unataka mwanaume wa aina gani?
Nataka mwanaume smart, mrefu, yani yuko yani very simple yani hivyo, yeah.
Okay. Sasa ni kitu gani ambacho kimefanya ulivyomuona Emmanuel? Sababu ameingia tu hata hajasema jina lake ukawa umepasua baluni.
Sema kweli bana, uvaaji wake sijauelewa.
Kitu gani hujakielewa sasa, njano au wewe?
Hamna, chini huko kwenye miguu.
Kwa mwenetu kilichomnyima mchumba leo ni kiatu.
Yeah.
So Emmanuel, how do you feel kwamba kiatu leo kimekunyima mchumba?
Siwezi kusema najisikia vibaya au najisikia vizuri sana kwa sababu yeye amechagua kitu ambacho anahitaji kuwa nacho.
Okay.
Umeona? Amechagua mtu ambaye anatakiwa kuwa naye.
Okay.
Ndio.
Kama ungekuwa kwenye position yake yeye ya kuchagua mtu angeingia, ungemchagua?
Kwa upande wangu, angekuwa kwa position yangu, nisingemchagua mimi mwenyewe.
Kwa nini?
Nisingemchagua kwa sababu the way jinsi alivyotokelezea. Alivyotokelezea mimi kidogo kwa mimi naona kama haiwezi kunipendeza.
Okay.
Sababu hata nikihitaji kuwa naye akiwa hivyo, sasa naweza nikaa naye pengine kwa ajili ya issue nyingine tu, sio kwa ajili ya kujenga naye maisha.
Okay, kwa wewe pia hujavutiwa na mavazi muonekano.
Na mavazi sijavutiwa nayo.
Du, nyie kwa namna yote hata kwa chumvi ya mwivi pamoja. Haya mwaya. Basi tena kwa mwingine tujue alipop balloon. Hai mrembo.
Hai, mambo.
Okay, pale pia mkapigana. Nzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Husna.
Okay, Husna. Mimi nataka nijue kwa nini ulipop the balloon?
Sio vitu vyangu.
Yaani vitu vipi ambavyo sio vya kwako hapo?
Kwanza yuko smart. Pia sipendi mwanaume aliojazia sana.
Unaogopa atakupiga.
Afu chini huko.
Hebu tuseme kiatu Emmanuel, kiatu kimekukosti leo ndugu yangu. Du. Haya, narudi kwako Emmanuel. Umejisikiaje na comments za mrembo?
Ya, ujue siku zote kila kitu kinakuwa kuna na upande wa negative na positive. Mimi naweza kusema zote, yani kwake ni sawa na kwangu pia ni sawa alichokisema.
Okay.
Kama nilivyokwisha kusema mwanzo ule alichagua kitu ambacho anakitaka. Umeona? Na huyu pia anachagua kitu anachokitaka, ndio maana amekwambia hapendi kuona mwanaume aliyejazia. Basi mimi kujirekebisha ili niwe naye inabidi
Unenepe kidogo, uachie uache gym.
nipungue kidogo, niache kufanya mazoezi, yeah.
Okay.
Afu pia nibadilishe viatu. Sasa sijajua kama nataka viatu vya aina gani. Maana ningekuja hata na ndala hapa au ningekuja hata na raba singependa kiatu. Unaona?
Unapenda vitu vya aina gani mrembo wetu?
Yani tu mtu awe smart. Unajua kujipangilia.
Aha. Okay, sasa mi natamani nijue kwanza mkaka, kabla hatujaendelea na hawa warembo. Hivi kwa upande wako ni zawadi gani kubwa ambayo ushawahi kumpa mpenzi wako? Ilikuwa ya gharama kiasi gani?
Yeah. Haikuwa gharama sana, kubwa sana. Lakini kwa sana.
Niko shilingi ngapi yani tukikadiria hivi? Tutafika milioni au laki?
Hapana, milioni haiwezi kufika. Kwa pesa ya kibongo ilikuwa shilingi 15,000.
Okay, tunazidi kuharibu sasa, tuachane nayo kwanza. Okay, mrembo, ulivyosikia 15,000 tu ukapasua
Cheap, really cheap.
Unataka iPhone 16?
Expensive a little bit.
Okay. Umemuelewa mrembo?
Hapana. Nielewe.
Yani like huwezi kumpa mwanamke zawadi ya 15,000, like serious. It's cheap.
Okay. Kwa hiyo umesikia sababu iliyofanya mrembo kukataa?
Sawa, amesema ni zawadi ndogo, sawa. Kwa upande wake inaweza kuwa ndogo, sawa. Lakini kuna mwanamke ambaye kwa upande wake ukimpelekea zawadi kama hiyo anakupigia magoti. Sio zawadi ya saa tu ya shilingi 15,000.
Okay.
Ukimpelekea zawadi ya pipi ya shilingi 200 anakushukuru sana. Umeona?
Okay. Wa hapa hapa Dar es Salaam wa wanawake au ni wa mkoani? Au wanawake walio hapa hapa Dar es Salaam au ni wa mkoani?
Mwanamke yote mwenye heshima na hekima pia.
Okay.
Ujue ndio maana nakwambia kila mtu sawa kwa mfano kwa upande wa zawadi unaweza ukampa mtu zawadi akashukuru kulingana na alivyokuwa anataka yeye. Ina maana huyu kama anataka zawadi, hataki zawadi ya shilingi 15,000, hata ukimletea iPhone 6 atakwambia zawadi sitaki, nataka gari. Afu wewe uwezo wa kununua gari hapo huna, unaweza kuchukua iPhone.
Okay. Basi sawa. Sasa mrembo, mimi nataka nijue, ulikuwa umechelewa sana kupop balloon lako kulipasua. Ni kitu gani ambacho kwa kimekuvutia kwake kafanya ukachelewa?
He's cute.
Okay.
Yeah, he's cute a little bit, smart. Yeah.
Ilikuwa mikato yako isipokuwa hela.
Mm-hmm.
Amesema wewe ni handsome na kwa upande wake wewe ulikuwa smart, sema tu hela ndo mmeshindwana.
Asante sana, nitatafuta pesa.
Okay, tunakuja kwa mrembo wetu. So, sasa hivi tunaenda kwa mrembo mwingine ambaye pia yeye alipop the balloon, tukajua sababu ilikuwa nini. So, mrembo, mambo?
Poa, mzima, Brina,
Mzima? Unaitwa nani? Okay, Brina. Una miaka mingapi?
20.
Okay, 20. Unajishughulisha na nini hapa mjini?
Nauza duka la nguo.
Okay. Sasa mimi nataka nijue Emmanuel ni kitu gani ambacho kilikufanya ukapop the balloon mwanzoni kabisa?
Cha kwanza kabisa nywele, cha pili t-shirt. Na viatu pia, yani in short haipo smart.
Okay. Lakini wewe unauza duka la nguo, kwa ungeweza kumbadilisha.
No, hapana. Sijamuelewa yani.
Kwa at least angevaaje ungemuelewa.
At least yani angevaa nguo hata mikono mirefu, suruali, yani angekuwa smart tu.
Okay. Angejinyakulia mrembo.
Yeah.
Emmanuel, sasa hebu tuongee ukweli, hili swala la nguo inabidi libadilike ukitaka mrembo hapo like. Umesikia nguo unazotoka kuvaa?
Kwa
Haya. Sasa nataka uniambie wewe ungekuwa kwenye position ya mrembo hapo ungemchagua awe mwanamke wako leo uondoke naye au wewe ungekuwa na sababu pia za kumkataa?
mimi sababu kubwa ya kumkataa labda ingekuwa mavazi.
Okay.
Lakini kwa urembo, sijui urefu, kila kitu fresh.
Kila kitu kiko perfect. Wewe upendi mwanamke ambaye anajiachia mwili unaonekana?
Sipendi mimi kwa upande wangu.
Okay, unapenda mwanamke ambaye anajistiri.
Yeah.
Okay, let's to move to another lady. Njoo huko Mandala umuone vizuri mrembo wetu. Tusogee hapo Black Beauty jamani, nyinyi rangi ya pesa hii. Mambo.
Poa.
Mbona mnyari kijana wetu?
No, si mnyali, amenifanya mwenyewe ni mnyali.
Ni nini kimekukera hivyo mama?
Ah, nywele kwanza ziko rafu, haiko smart. Kwanza sipendi mwanaume ambaye anavaa suruali ya mtumba, yani sipendi. Afu anayekuwa anavaa hivi hapa naviona kama vile kama mganga, sipendi. Sipendi of course, yani hivyo, yani sijapenda, japo na rangi kama ya kwangu, lakini no.
Okay. Kwa upande wa hela ungeweza kumvumilia?
Yeah, kwa sababu hata hela mimi mwenyewe ninazo.
Okay.
Yeah.
International model nakwambia niliambiwa.
Yeah.
Okay, so mkaka vipi? We binafsi umeonaje comment za wadada, lakini pia mrembo wetu hapa angepita leo au naye mavazi ingesumbua?
Mrembo wetu angekita kwa sababu vazi alilovaa kwa mfano kama sketi sijapenda, hii anatakiwa avae kama pengine yuko ndani, sio akiwa sio kwamba akiwepo nje.
Okay. Okay, iko na wewe. Okay.
Umeona?
Hilo tu ndo lilikuwa kosa.
Hilo tu, lakini la si kama angekuwa fresh nini, unaoa kabisa kabisa, sababu hana gharama, si unaona?
Mengine ungevumilia. Okay, unaweka ndani. Da, kwa kweli. Hilo
Hahitaji gharama. Na ndio maana yeye mwenyewe anakuambia kwa upande wa pesa angenivumilia, sababu unaona
kwa hiyo unamwona mrembo wetu ni cheap.
yeye yuko cheap.
Ana
Mwenyewe mwangalie. Mwangalie sana.
No.
Umeona? Kwa hiyo
Unajua mna rangi ngumu kutunza kama nyeusi hivi. Unajua mafuta ya hawa ni very expensive ku maintain weusi ung'ae hivi.
sawa ni ngumu.
Ehe. Ehe.
Sawa, lakini mimi ningeweza kwa sababu unaiona hii ngozi.
Ah. Mm.
Huyu anaweza kukaa wiki hivi, yaani huyu anaweza akapaka hata mafuta ya kupikia akawa fresh. Umeona? Lakini nikiwa naye saa akiwa anajistiri vile, siwezi kumfanya apakae vile.
Ehe.
Lazima nimpendezeshe ili kiendelee kung'aa zaidi, si unajua?
Ah. Okay. Mhm. Mbona kama umekasirika sana?
Sijakasirika. Kilichonikera eti mimi ni wa gharama ndogo. Hajui kuangalia vizuri. Kwani mwanamke ni lazima usuke? Angalia tena upya.
Kwa hiyo sasa hata ile okay. Sasa tuko tumebakiwa na mmoja, lakini ngoja tumalizane na mrembo. Kwa hiyo hata ile ya pesa kumvumilia unaona usingeiweza tena.
Nisingeweza.
Okay, sawa Emmanuel. Hope yako ya mwisho kabisa ilikuwa ni yule mrembo pale. Ila na yeye amepop. Kwa acha tuende naye tukamsikilize ya kwake. Pengine tunaweza tukambadilisha mawazo akaondoka na wewe. Okay. So guys, msichana wetu wa mwisho kabisa. Hope ilikuwa ya mwisho ya Emmanuel na ana chance ya kubadilisha chochote. Emmanuel unaweza ukamshawishi akakubali kubadilisha maamuzi akakurudia wewe. Kwa hiyo jitahidi kuzungumza naye vizuri, okay? Hi mrembo.
Hi, Kelly,
Unaitwa nani? Okay, Kelly, una miaka mingapi?
18.
Na unajishughulisha na nini mtoto wa miaka 18?
Girls accessories, nauza pochi, fake nails, a lot of stuffs.
Okay. Na umekuwa mwisho kabisa ku pop balloon, ulikuwa unamsikiliza. It looks like ulikuwa umevutiwa naye kuanzia mwanzoni. Nini kimetokea?
Actually, nimevutiwa naye ila kwa sababu appearance sio kitu. I'm a girl, mimi ndo naweza kumbadilisha mwanaume wangu, right? Yeah, but point ambayo amejaribia ni kusema kwamba hata kama girl ni cheap, like eti anaweza akapaka mafuta ya kula. Okay, like me, I'm cheap bro, but huwezi ukanipakisha mafuta ya kula. I don't know, something like that. Sijui mafuta ambayo mimi siyataki. And on the other side, mi nilitaka ajione kama mwanaume because all the girls will pop out their balloons. So,
Ukaona asijione tena kama mwanaume kwa sababu amesema
no, actually hapana, but unajua there's a kind of sympathy, like ameingia tu ile watu wote wame pop out their balloons, almost like half of us.
Okay.
That's like najua like he got the depression and I wanted him to see like actually no, he's not a bad person. So I gave him the chance, but actually yeah.
Ila ameruin. Okay. Vipi? Umemsikia mrembo amesema alikuwa amekupenda na ondoke na wewe, lakini mafuta yale yale mafuta ya kupikia.
Actually sio mafuta tu, lakini unajua unaweza ukaelezea point katika way ambao mtu anaweza akakuelewa for ku crush out, lakini yeye ameelezea ni outside of the like uko cheap, then sijui mimi naweza nikakuweka ndani. Sawa, kama mimi niko cheap, ila nishasikia nilikuwa namtaka, anaweza kaniweka ndani. Mwisho wa siku, at the end of the day, like I'll just see mimi nilijiokotea kitu ambacho no. But actually bro, you don't look so bad. Unaweza tu ukabadilisha mwonekano wako. I can be your designer.
Okay. Oh.
Okay.
Umekosa chance ya mpenzi lakini designer umepata. So naomba niambie Emmanuel, leo kwenye hii show wewe umetoka na point ipi? Kwa sababu warembo ndo mambo yamekuwa magumu. Point ipi ambayo unajua unaweza ukaenda ukairekebisha the next time ukarudi kwenye Love Seekers and then ukajipatia mrembo?
Naweza kusema kwa upande wangu, kwa warembo waliokuwepo hapa, pointi kubwa ambayo wameizungumzia wengi hapa ni kwamba kwa upande wa mavazi hususan viatu, ndio wengi wameliongelea. Kwa upande wa huyu na huyu bana, unisamee kwanza sasa. Yaani mimi sikumaanisha kwamba na uwezo wa kumpaka mafuta. Nilikuwa natolea mfano the way jinsi ambavyo naweza nikaishi naye. Sawa.
Okay.
Sababu yeye mwenyewe sema anaweza akanivumilia nikiwa sina hela. Kwa hiyo mimi nikawa natoa mfano kwamba ni kweli anaweza akanivumilia hata kama sina pesa kwa sababu
Pesa.
Sorry. That's why I say like wewe sio mtu mbaya, ndio maana nikakaa nikakusikiliza hadi mwisho. Nimeget point zako zote, ila kilichokuharibia credit ni wewe kuchukulia ile naweza nikakuweka ndani, then at the end of the day, yani kwanza hiyo inakuwa hata kama mimi nilikuwa sina interest na wewe, labda nisha pop out balloon nataka kubadilisha mawazo yangu, nisingeweza kurudi kwa sababu nishasikia umeni crush out, mambo ya kuniweka ndani na kuanza kunifubaza. Actually bro, hapana.
Okay.
okay sawa.
So, Emmanuel, huna la kuambia warembo la mwisho labda?
Mimi napenda kuambia kila mtu achague kitu ambacho anaona ni sahihi kwake.
Okay. So next time.
Na kila mtu achague kitu ambacho anaona ni bora kwake.
Okay. Nakubali. So next time tukikuona hapa utakuwa umebadilisha look na utakuwa una explanation nzuri kwenye perfume zako, eh?
Ni kweli.
Okay, kila la heri Emmanuel, see you.
Bye.
Okay. Kwa kaka Emmanuel haikuwa ni bahati kabisa, kwa sababu muonekano wake mmeuona, akasema atapaka watoto wa watu mafuta ya kupikia, alafu tena alikuwa mvai boebo na hela yake kubwa kuwahi kutoa kwenye mahusiano ilikuwa ni 15,000. Kwa hiyo warembo wamempiga chini like big time. So sasa hivi ni time ya kumkaribisha another gentleman, alafu tuone je, itakuwa ni bahati yake. So kaka, karibu, karibu kijana wetu, jipatie mchumba. Mambo mzima.
Poa poa. Ah, mzima.
Warembo umewaona?
Mtihani.
Unaitwa nani?
Ya, wananiita Ali.
Okay, Ali. Unafanya kazi gani hapa mjini?
Ya, mimi ni mfanya biashara.
Okay. Na uchumi wako, yani like mfano tuseme zawadi kubwa ambayo ushawahi kumpaga mpenzi wako ilikuwa shilingi ngapi?
Ah, zawadi kubwa mimi nishampaga mpenzi wangu bwana ni iPhone.
Okay. Ilikuwa iPhone ngapi?
Ya, hii kwa iPhone 6.
Okay. Zamani hiyo.
Pia zawadi nyingine mwanamke iliyezaa naye nadhani mtoto wangu nilimnunulia bike ya shule.
Okay.
Kitu pekee nilifanya.
Okay. Na kwako wewe sifa zako za mwanamke ni zipi?
Ah, mtihani hapa kidogo. Hamna mwenye hizo sifa bwana. Mwenye hizo sifa hamna.
Okay. Sasa baada ya kusema hamna mwenye hizo sifa, wamepop mabaluni yao. Pointi za msingi za kushika warembo, ana mtoto ko ana baby mama na mara ya mwisho kuonga mtu kikubwa ilikuwa ni iPhone 6. So twende kwa warembo tukawasikilize. Kwanza tusianzie tu hapa kwa sababu naye amesha pop balloon tayari. Atuambie ni kwa nini ame pop balloon. Ila ndugu zetu inabidi wakuone kule kwa. Okay, mambo mrembo.
Poa.
Sasa mrembo wangu, kwa nini uli pop balloon mwanzo na wewe ni mvumilivu tunakujua?
Kwanza mambo kaka. Mambo.
Poa, mzima.
Mzima sure.
Safi.
Actually mimi sipendi mwanaume mfupi. Alafu nilivyosikia tu ana baby mama, alafu mi bado mdogo. Niwe ndoa ya pili ndugu yangu. Hapana.
Hauwezi. Miaka 18 ni kidogo sana.
Hata kama basi sawa nimefikia umri wa kuwekwa ndani, lakini wa pili tena. Tena na mtoto, mwisho wa siku mimi nisizingatiwe mahitaji yangu, baby mama anapewa. Shida nini ana mtoto? Mi right now siko tayari kuzaa mtoto kweli. Mi hiyo ndo sababu yangu kubwa.
Unasikia sababu ya mrembo?
Ah, nimemsikia lakini sasa sababu kuu chanzo cha kufanya hivyo unajua mimi nina pigo zangu bwana.
Okay.
Ya, mimi nina pigo zangu. Imagine mimi nilikuwa na mwanamke ambao kwanza Stara, wanasema sifa mwanaume kwanza kuchagua. Kama hujui kuchagua wewe, wanasema basi nisemeje leo, wanasema kuna msemo mmoja hivi wanasema bora ukosee kujenga utabomoa kuliko ukosee kuoa.
Okay. Okay.
Alivyokaa mimi sio pigo zangu. Kama mimi nitavaa suruali nitaenda kwa baba na mama. Sasa yeye kavaa suruali tutafikaje nyumbani hapa?
Du. Ndo sababu ilofanya baby mama ana hajaolewa.
Kabisa. Sasa mimi mtu ambao anaweza kajiweka hivi, hata wewe, si nikwambieje, awe hata design gani, hawezi kuniingia katika nafsi yangu kwa sababu tayari ashatoka nje ya mfumo kwa jamii.
Okay. Kwa hapa alitakiwa amevaa juba amejistiri.
Yaani mbali na juba, yako mavazi ya kujistiri tofauti na juba.
Okay. Haya, tuende kwa mrembo wa pili hapa. Kwanza amechelewa kupop balloon. Ah no, sio. Alochelewa ni mrembo wetu hapa. Mambo. Dada yetu mpole. Kwa nini umepop balloon?
Kusema ukweli siwezi kuwa na mwanaume mfupi.
Mfupi afu hana hela. Ndio shida.
No, yani siwezi tu kudate na mwanaume mfupi. Hapana. Mi mfupi na yeye mfupi. Kuna nini sasa hapo?
Lakini huyu hajakuzidi.
No, hapana.
Amekuzidi urefu kidogo. Nataka awe mrefu kabisa.
Yaani sio awe mrefu kabisa, kidogo at least, yani kama wewe hivi urefu wake.
Okay. Umesikia?
Naweza nikasema yuko sahihi. Ila ametoka nje kidogo kwa sababu tukiita definition hapa tukipima mimi ni mrefu.
Okay. Okay.
Sasa itakayo kauli nizungumze mimi kwamba ana urefu ana ufupi, hii tunaita shule kisoswadu, kisoswadu. Unajua kisoswadu? Yeah, kisoswadu. Yaani hichi kisoswadu shule vile tunavita visoswadu tunavitiaga manini?
Okay.
Wakonzi. Kwa hiyo hata yani ukitoa kwanza kisoswadu.
Ah, kiabu.
Alafu pia vile vile yani sijui nikwambieje, sipendi mwanamke anaweka makucha hivi. Nachukia. Sasa mimi ni nahitaji nikifika nyumbani suruali yangu isafishwe. Unavyoniona nilivyo msafi, si umeniona? Yaani kuna mtu kazi yake anafua. Sasa atafuaje na makucha hivi? Anapika. Atapikaje akataka? Hawezi kukatia nyanya zangu ingali ana kucha. Haiwezekani.
Kweli.
Haiwezekani.
Lakini sasa hivi kuna washing machine.
Alafu sasa sawa, uko sahihi. Wewe jiulize, ulimuona nani mchana akavaa usiku wa manane akavaa miwani japokuwa iko plane.
Anauma macho.
Hata kama mionzi haiwezi kuathiri. Hii ni mionzi ya taa, haiwezi kukuathiri macho. Kwa hiyo inaonekana bado yuko chini, sina pigo kama hizi. Ya sio pigo zangu.
Okay, una lolote mrembo la kusema?
Kama ulivyomsikia, na mimi sio pigo zangu, shoti hivyo. Hatujaelewana. Yeah.
Okay. Mambo ya pigo, mmesikia pigo hizo? Love seekers wana mambo. Hivi mnavyoona watu wako serious kutafuta wachumba kweli? Yaani mtihani. Mrembo, ulivumilia na sio kawaida yako uvumilivu. Nini kilikuvutia?
Alivyoingia ameangalia vizuri,
Acha we.
lakini alivyoanza kuongea kwamba ana mke na mtoto, yani kaniboa. Sasa mimi hata niweka wapi eh?
Si Muislamu anaruhusiwa wanne labda.
Hapana, hapana, hata kama
Umri hauruhusu hapo.
kwanza tukiwa tunacheza mimi na yeye ndani, mtoto wake akija, nikimwambia ondoka, atanielewa? In short, yani sijamkubali yani. Alafu ni mtoto sasa, mimi mtoto no, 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 sio pigo zangu kwanza.
Kwa shida tu ni mtoto.
Mwanaume mwenye mtoto siwezani naye.
Angekuwa na hela lakini nyingi.
Kwenye hela hapo, hata akiwa na mtoto umezungumzia kwenye hela, kumbuka.
Okay. Yangevumilika.
Ningevumilia kwa kweli. Mtoto hata ningeenda kumfungia chumbani.
Okay, so una lipi la kusema tajiri?
Unajua siku zote bwana ukweli haujifichi.
Okay.
Ukizungumza ukiweka bayana ukweli mbele za watu hata kabla hujaficha, umefumbuka ukooni.
Okay.
Sawa? Yaani anavyoonyesha kabisa ni mtu mwenye tamaa. Cha kwanza kabisa, hauwezi ukapenda kitu ambacho kinatafutwa ukakataa kile ambacho kinaumbwa.
Okay.
Yaani wewe uko nje ya mfumo kabisa.
Okay.
Umetoka kabisa. Kitu kingine alichosema kwamba ukiwa na mtoto, mimi sijui mtoto wako atakuja chumbani nitacheza. Sifa ya mwanaume ya kwanza ili kitu alijali, lazima ubarikiwe kuwa na mtoto.
Okay.
Yaani kwetu sisi kama hujaleta mtoto hata wa nje ya ndoa, utaenda kulazwa chumbani na bibi ukaguliwe wewe.
Ah.
Wewe utakuwa mbovu.
Ah.
Sasa wewe anachosema ndio sifa yangu imekamilika.
Ah.
Sasa kama alitaka mimi nisiwe na mtoto, sasa sijui hata jamii ingenichukuliaje, ingeniona mimi nani?
Kwani kabila gani mwenzetu?
Nani mimi? Mbali na kabila kwanza. Tuangalie mwanamke alivyovaa, kustahili kuitwa mama. Yaani hawezi mama mimi mwanangu nitamfunza nini hapa kweli?
Hivi mwanangu kabisa, mama na akili zake unaweka pini hapa. Hapa pini hapa. Asa mtoto unamfunza nini? Si baba mtoto anajua bado tunacheza hapa. Na umri wa mtoto kisha fika miaka 7 anajua kabisa mama anataka kunifundisha A, E, I, O. Sasa utamfundisha nini, ipi nini?
Okay.
Na atakuelewa kweli?
Okay.
Hapana, hapana, hapana.
Una lolote la kusema mrembo?
Hapana.
Cha kusema ninacho. Amesema yeye ni mwanaume nini? Au alijali. Asingezaa kwanza kama angekuwa mwanaume lijali. Kama lijali asitafute mwanamke mwingine nje. Awe naye huyo huyo. Sio anakuwa na mwanamke mwingine na huku na huku afa na mtoto afa anategemea eti mwanamke wake atulie. No. Siwezi.
Hiyo kwako sio sifa nzuri.
Sio sifa nzuri kwanza. Eti amesema eti kisa kipini. Kipini kwani huyo mtoto atakuwa ananiangalia mimi muonekano wangu au? Yeye anataka nimpikie chakula ale au atakuwa anaangalia mimi nimeweka nini? Haya kama nimeweka kibanio hapa ataanza kusema mama hicho kibanio cha nini? Wahi inamuhusu.
Okay. Sawa. Sawa, sikupi hata nafasi ya kujibu. Tulimaliza kwako. Mrembo. Mambo.
Poa.
Ehe, sababu ilikuwa nini kupasua baluni?
Zawadi yake kubwa aliyompa mwanamke iPhone 6. No.
Naona wale jina wanaume wasiokuwa na hela.
Serious. Mwanamke wake aliyomzalisha akampa baskeli. Like serious, watu wanapewa maji wagon huko. No, I can't.
Okay. Kwa angekuwa na pesa angekizi vigezo vyote.
Yeah, angekuwa na pesa hata kama angekuwa na baby mama yake nisingejali.
Okay. Kila mtu angecheza mechi zake.
Yeah.
Una lipi la kusema kijana?
Ya, la kusema mimi ninalo kwa sababu cha kwanza dini yangu inaniruhusu, unajua.
Okay.
Mimi ni Muislamu.
Okay.
Sawa. Pesa yangu inaruhusu mimi kuwa na wanawake. Mbali na pesa tu, ule ulijali wangu tu kwamba mimi nilijali naruhusiwa kuwa na wanawake wasiopungua kwenye imani yangu ni watatu.
Okay. Okay.
Au idha ni wawili, nina uwezo.
Okay.
Kama nina uwezo wa kuamudu na kuwatumia, yaani kupika sio haki yako.
Okay.
Yaani nikija ndani huna haki ya kufanya chochote, ni kunihudumia mimi, kuniangalia. Sasa ukisema mtoto, mimi na mtoto ndio lijali. Ukisema mke, lazima niwe na mke, sio wake, sio mke, ni wanawake wasiopungua kwa idadi. Sasa tabia ya mwanadamu mwenye roho mbaya asili yake unamjua? Hahitaji kuishi na watu wengine tofauti na yeye. Hiyo ndio asili ya mwanadamu mwenye roho mbaya. Hataki na mtu mwingine, anataka kuishi peke yake.
Okay. Ukiishi na watu wengine.
Yeye jiulize, leo ataishi na mimi. Atasema atakata mtoto wangu, siji mke wangu. Yeye ni jinsia gani?
Okay.
Muulize mwenyewe, yeye ni wa jinsia gani?
Right. Kwanza sijasema kwamba nitakataa mtoto wako, obviously. I just say kwamba mwanaume ligali, I believe inabidi awe na hela. Exactly. Sasa wewe kama ligali wako afu huwezi kunihudumia, what's that? Obviously, wewe sio ligali. You're just a normal boy kama wanaume wengine wa kawaida.
Okay.
Money talks.
Pesa ndio kila kitu kwako. Umesikia point yake? Ukiwenza ana uwezo ila hela ndio uwe nayo.
Ya pesa nayo.
Okay.
Pesa inazungumza. Hata ukiniangalia kimuonekano hivi nikikaa hivi kwenye mic, pesa nayo.
Lakini tatizo iPhone 6 ndo ulionga.
Ya sio pesa tu, sio kitu kimoja. Mimi yani hata ukitoa muda na baby mama labda mchepuko nini, mchepuko na enjoy.
Okay.
Ya huishi kinyonge kwamba ile kwamba nini natoka na wewe tu kaenda kula dagaa. Mimi siwezi kumlisha makande mtu.
Okay.
Nyumbani kwangu huwezi kula makande.
Okay.
Utakulaje makande wakati nina afya kama hivi unavyoniona nimenawili nini? Niko msafi.
Okay.
Utakulaje makande? Utakula vitu vizuri kama anavyokula nyumbani. Yaani ukitaka kuwa mke mkubwa mdogo, nafasi ya mke mkubwa haipo. Uke mke mdogo, karibu nyumbani mama.
Okay.
No, thank you.
Okay. Next. Jamani, hali kama mnavyoiona wa Love Seekers naona hawataki wapenzi. Okay, sasa tuende kwa mrembo mwingine. Mambo.
Poa.
Vipi, mbona ulipasua baluni kutaka utani?
Ni wakaka wafupi bana siwapendi. Sema za kweli.
Mfupi tu.
Mfupi tu yani, nizeni yani sijamuelewa. Alafu kimwangalia tena yani mimi na mwanya na yeye anamwanya. Sasa watoto watakuwa na pengo jamani. Eti. Si unamuona hapo akicheka. Si unaona na mwanya, naweza na mimi na mwanya. Sasa watoto watakuwaje?
Umesikia point hiyo?
Yaani kwanza unajua nilichojitahidi kujifumba mdomo nisicheke kwa sababu ya nini? Sio kama naficha mwanya. Haiwezekani mwanamke akawa hivi. Hapana, hapana, hapana.
Okay.
Hapana. Hivi nikiwekea hata mfano wewe, mbona umejikinga vizuri? Yaani Nikisema sasa hapa bwana tugeuze kamera upande wa pili hamie huku, mimi naoa. Hapa hapa natangaza ndoa. Tangaza ndoa.
Nishaolewa.
Sio sina bahati sasa kwa. Lakini sio pigo zangu, sio pigo zangu, sio pigo zangu.
Okay. Na lolote la kusema?
Bado sana, bado sana.
Okay.
Unajua sana? Afu ajitahidi usafi sasa.
Okay.
Sio msafi.
Okay.
Apaswa ajitahidi usafi kwamba hata nywele alivyobana anaonekana kabisa ni mtu ambayo anayemmiliki hana chini.
Sasa yuko single.
Hapana, hapana, huwezi kuniambia yuko single.
Mimi niko single, sikia saa
Hauwezi kuwa single.
Maana amekuja kutafuta mchumba.
umesema yeah, na umesema kwamba muonekano wangu nzeni tattoo nini hizo hazihusiani, sio tabia, unaona eh?
Hii ni tabia pia.
Naweza nikajichafua mwili mzima tattoo, naweza nikawa na tabia nzuri na tukawezana tukawa vizuri. Na Mungu anampa mtu ambaye wanaendana wanafanana pia.
Okay, lakini
Na ndio maana sija kunini, ndio maana sija kucomment chochote.
okay.
Nimesema no.
Okay. Lakini swala la mwanya, mwanadamu mwenye hali ya kawaida kaumbwa katika muonekano mzuri. Kwanza sifa ya mwanaume lazima kwanza, mashallah.
Mwanaume sio vizuri kuwa na mwanya. Uongo dhambi ni dharau.
Ya, ukiona hamna mwanamke anayefeel vitu vya mwanaume kwamba kutoka chini mpaka juu, apaswa ajichunguze kidogo.
Mwanaume kuwa na mwanya bana ni uongo.
Apaswa ajichunguze kidogo.
Ni uongo. Ziba tu, ziba. Tafuta jino bandia uzibe.
Asante.
Meja Kunta aliziba. Okay. Pengine. Okay, mambo.
Poa.
Kwa nini tulipop balloon mrembo?
Mfupi.
Aya, wallahi bwana yule mwingine alitakiwa aongeze hela.
Mfupi pia ana mtoto. Mi na wivu sana, najua atakuwa wanapasha tu akikutana na huyo watoto wake.
Nimesema ni mke wake wa kwanza.
Eh. Mm-mm. Sitaki ukiwenza.
Hata kwenye pesa utakiwa kiwenza.
Kama una hela, tunaishi hata 10.
Vipi kijana?
Afu ndio mtu ambao nilitegemea japokuwa akapasua baloni, lakini ndio nilimweka sasa kwenye target nikijua labda kidogo katika wasichana, nikiangalia katika level zilizokaa at least kidogo, sababu ana vitu vyangu kidogo, nikiangalia rangi ya mtume ya lakini kucha sasa hizi naweza nikabandua sasa.
Okay, ana rangi. Lakini ameweka kucha. Okay.
Sasa nitafuata masharti yangu.
Okay.
Yani lakini sasa naye ndio vile vile anayekuambia we mfupi, inabidi mimi niwe mfupi zaidi yake, sasa tulingane hapa. Sinaelewa. Alafu mimi mwenyewe sipendi watu wafupi kusema kweli.
Okay.
Nilimtamani tu kwamba ile naweza nikamweka katika moyo wangu, ila mimi mwenyewe sasa watu wafupi roho iko jirani na kinyesi, unajua. Si unaelewa? Ushakugundua hilo?
Laini.
Yaani ukimchokoza ndani kimeumana.
Ah.
Kwa sababu hata yule baby mama anayemsemea hamna mwenye futi ngapi? Yule ana futi 6.5. Hapa hakuna.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kama unaweza kategemea mimi nitakuwa mfupi, nitapata mtoto mfupi, maumbile hayahitaji kimo.
Okay.
Mwanadamu anakuja vile anavyoandaliwa.
Okay.
Lakini nilitegemea labda kuna kidogo, kuna kitu angeni surprise, lakini
Okay. So kwenye
yeah.
episode hii ama round hiyo hujabahatika kupata mpenzi kwenye Love Seekers. So umeondoka na point ipi ambayo unaweza ukajipanga nayo labda next time ukija kutafuta mke mdogo hapa ukampata?
Pointi kubwa na unajua inabidi kwenye imani tunasema tukamuulize mama mtu nyumbani kwamba katika wale yupi unaomuona kidogo anaweza kabadilishwa. Hata kama alikataa, labda mawazo wanasema iko plan B, kwamba unaweza kumfuata ukamuelekeza.
Okay. Okay. Okay.
Wanatakiwa wajipange kisaikolojia kwamba bwana yule mwanaume aliyekuja hapa ana hela, lakini bwana yule bwana hata kama ana hela lakini mama yenu mkubwa jamani, sio mkorofi, sio bondia, sio nini, ni mtu wa swala tano, muda wote anakuelekeza maisha yakoje, bwana mama mdogo wangu, bwana maisha yako hivi.
Okay.
Kwa ukikaribia nyumbani sio mbaya, unaweza ukaenjoy ukajiona kama ni mtoto wa nyumba ile, kumbe ni mke.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
So katika warembo wote jamani, kuna mtu anabadilisha mawazo? Amevutiwa labda? Okay, basi sawa, nikusindikize mwaya.
Asanteni warembo.
Asanteni sana, amemkataa handsome mwingine. Ila ninyi warembo mnataka nini lakini? Kwa kaka Ali haikuwa bahati kabisa na yeye. So inabidi to move on to the next one. Na hii ni episode ya kwanza ya Love Seekers, wale watu ambao wanatafuta zao wapenzi wa kuwapooza roho. Warembo wako hapa sita, mpaka sasa hivi hakuna hata mmoja ambaye amepata mtu wa kumvutia. So mkaka jamani anayefuata, karibu. Karibu gentlemen, next gentleman. Wadada, mpo tayari?
Yo, yo, yo.
Mpo tayari kumpokea? Okay. Alright. Ninyi wadada.
Mambo poa, vipi?
Mambo. Safi mzima.
Mzima.
Waitwa nani?
Naitwa Rami Komba.
Okay, Rami. Una umri wa miaka mingapi?
Na miaka 27.
Okay, 27. Na unajishughulisha na nini?
Dai bwana, mimi niko town na maduka yangu kama mawili vya nguo.
Okay.
So mambo ya kutupia nini ni shughuli yako.
Ya, so kazi, so shida zangu hizo.
Na ni kitu gani ambacho unakitafuta kwa mwanamke?
Ai bwana. Mimi nataka pisi fulani hivi ambayo hata nikitoka nayo nini ile watu wanakuwa na jaji kidogo.
Oya oya zinakuwa nyingi.
Yani mama mtu hata ile bwana tutoke vaa tukitoka ile shkopa.
Inakuwa unyama. We mavazi urefu ufupi sio shida.
Ah, atupie tu awe mnyamwezi sana.
Okay, apitilize.
Yeah.
Aya sasa. Sasa hivi nataka tuende kwa warembo tukasikia walio pop balloon kwanza. Mambo. Sasa mrembo wangu. Kaka soga soga soga. Umuone kabisa akikupa makavu yako.
Yo yo yo.
Ni kwa nini wewe uli
Tattoo.
tattoo tu ndo kitu ambacho hujakipenda? So, vipi ndugu yangu? Mambo ya tattoo, umesikia tattoo imekunyima mtu.
Aya, nijapenda hii hizi swags uongo.
Chata yani.
Aiso chat hizi swags.
Okay.
Yeye hajasikubali. Sawa, wapo wengi hawa.
Okay.
Yeah.
Kwa huna la kumwambia.
Ala kumwambia kwamba ajitahidi atafute bwana ambaye atanizidi mimi unyamwezi wangu.
Okay.
Maana sidhani kama atapata kama mimi, so maybe labda wivu wake tu.
Okay.
So kosa lake.
Okay. Sitosema lolote katika hili.
Yo.
Okay, mrembo mwingine aliye pop balloon ni huyu hapa. Mama, shida ilikuwa ni nini haswa? Hebu kwanza tukuone vizuri. Ukae hapa tukuone vizuri.
Anavaa yani na mimi navaa hereni. Anasuka na mimi nasuka.
Okay.
Serious.
Lakini ana hela.
Hata kama hapo mwanamke anaonekana ni nani? Siwezi.
Umemsikia mrembo? Okay.
Ah, unajua kuna vitu vipo toka long time huko. Unajua huu nyama kama nilivyokuambia hizi swags zenye mwezi.
Okay.
Yeah, najua kusuka nini, eleni nini. Tumevikuta, si tujafanya tu.
Okay.
Yo, you know eh.
Umekuwa inspired.
So watu mimi pia siwezi kwa dai bwana kwanza. Hivi umeelewa mara kwanza nakwambia?
Yeah.
Msichana fulani hivi yani Nyamwezi, si unajua?
Mnyamwezi.
Sasa unamuona sister kapoza kapo kanisani. Habari ile no kiukweli.
Okay.
So kweli. Yo.
Okay. Baloni limeongezeka.
Yo, wow, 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 wow.
Yo. Okay. Sijui amekosea nini.
Well.
Sijui umesema nini kikakawa za warembo.
Ah, okay.
Mama, nini kimekukera? Mimi nilifikiri kwa kuwa pia una tattoo kama yeye lazima mgeenda.
Ni sawa kuwa na tattoo kama yani na yeye sana tattoo, mimi na tattoo sijakataa, ila mimi mwanaume bwana mweupe simpendi.
Wow.
Wewe hujaona weupe toka mingi.
Mwanaume mweupe yani mimi simpendi kwa kweli yani.
Kwa nini?
Yaani nadhani yani mweupe anajikoboa na mimi najikoboa, yani watu wanakuwa tunajichubua yani don't like, sipendi.
Wow, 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 wow.
Tattoo sawa, yani kwa muonekano wa tattoo kwa sababu mwenyewe ni mama tattoo ni sawa hivyo yani. Ingawa sijatupia hata unyama ni lakini kwa tattoo nimemkubali, ila weupe tu hivyo yani.
Okay.
Anaonekana yani kama mimi yani napaka mafuta ya kujikoboa na hivyo hivyo. Sasa mimi sipendi. Hivyo.
Sikia kijana.
Yo, umesikia. Kwanza dai bwana hii rangi yangu hii.
Okay, hujajikoboa.
Mi colored. Mi mweupe, yani kama nilivyo unavyoniona.
Okay.
Yo, umeniona nilivyo? Yaani mimi ni mweupe yani. Mimi sikuboi sifanyi nini?
Rangi za mtume.
Yani mimi kila kitu nimebarikiwa yani.
Yeah.
Si unaniona mwenyewe au nione?
Okay. Mimi sisemi chochote.
Ya, afu kingine yani da, muona mademu alikopo hapa. Yaani peke yake si nikwambia yule yani ndo chula au kama kaita ndale huyu. Yaani unamuona alivyo huyu.
Wewe mimi nakaa Sinza.
Huyu ndo chula yani katika chula umeona wote hawa? Yaani ndo chula.
Nakaa Sinza wewe.
Yaani huyu kwanza huyu inaonekana na mapigo yote Uswahilini. Ah, mimi siwezi kwanza kwa na demu kama huyu.
Nakaa Sinza kwa Lemi wewe, mimi sio Mswahili.
Naona udemu huyu. Huyu kama sota Ndale Manzese udemu.
Nakaa Sinza kwa Lemi. Sikai huko.
Yaani huyu ndo chula wa mwisho. Yaani katika mademu wote hawa, huyu ndo wa mwisho.
He jamani, mimi sikai huko wanakosema.
Ehe.
Mimi nakaa Sinza kwa Lemi, unaona eh?
Hawa ukaisinza.
Siulize kwa unajua hivyo. Mimi nakaa Sinza kwa Lemi. Hata nikiweza kukaribisha kama mgeni akukaribisha hivyo, ndio utaamini kabisa kwamba huyu anakaa Sinza kwa Lemi.
Tandale ngoma hiyo.
Sikai Tandale mimi.
Hii ngoma kama sio Tandale Manzese.
Sio Manzese, mimi nakaa Sinza.
Sasa unaiona ilivyo tu, iangalie.
Tena Sinza huko kwa wasanii tena wenyewe, kwa kina Chino Chino huko kina nani, kwa wanangu wanangu hivyo hivyo.
Umeona kazi hiyo, umeona eh? Umeona?
Mwenzie jirani yake Chino.
Mwanangu sana, si unajua?
Ah, sasa majina anayosikia tu Chino amujue wapi dada?
Kwao. Ah, so mwanangu we.
Akamwambia Tandale niamini mimi, utaki au?
So Tandale.
Hiyo kama sio Tandale Manzese.
Sikai Manzese wala Tandale.
Amasoma Manzese Mwananyamala.
Mimi nakaa Sinza kwa Remi.
Nasikia sehemu hizo.
Naona eh? Sinza kwa Remi.
Hiyo chafu inatoka huko hiyo.
Ambao wanajua ndo wanajua kwamba mimi nakaa huko. Ila sikai huko Tandale, sijui Manzese wapi. I don't know. Sikai huko.
Sema fresh kama nakaa Sinza pia poa. Ila ukai Sinza.
Jamani.
Black Beauty
Ah, sogea hapa.
hapa.
Mrembo wetu, kwa nini ulipasua tena baluni na ulikuwa umeliacha?
Ah, anadharau, yaani inaonekana ni mtu wa sio vitu vyangu.
Amekuonyesha dharau.
Amemwonyesha mtu hapa.
Ah, okay. Umesikia kilichokunyima mtoto mzuri mchuda mchuda?
Hata mimi sio pigo zangu kwanza. Demu yani miguu membamba, juu mnene au kam. Hivyo nakumbuka nilivyokuambia nataka pisi fulani ambayo yani natembea nayo na enjoy. Hebu angalia hii ngoma chini angalia ilivyo nyembamba, juu ndo mimi no bwana, mimi hapana.
Yo, I don't know man. Nyinyi mnasikia?
Hebu hapo tuame kwanza, hapo sipongelee kabisa, hapa tuondoke, labda maybe upande mwingine. Hii ngoma iache.
Hawa ndo love seekers jamani, wanatafuta wapenzi. Afu mmesikia masharti.
Hii ngoma hapana hii.
No wonder huko mtaani pamewashinda kupata watu.
Hii ngoma hata kama Masaki basi
Tutarudi hapa. Una lolote la kusema?
No, hawezi kupata cha kusema wewe.
Okay.
Anatoa wapi cha kusema?
Ah, mrembo wangu tushaongea naye. Beautiful lady. Ni nini alikukwaza nacho mkaka jamani? Mwishoni kabisa.
Actually, alivyoingia tu I was like, oh, 'cause somehow he is my type.
Okay.
Ameendelea and I was like, nikaamua ni tolerate, niendelee kumsikiliza. Lakini alivyofika kwa that girl there with pink dress, akasema kwamba mi sipendi sijui mdada aliyepoa, wao wanataka dem Mnyamwezi, lakini aweza akawa Mnyamwezi all the time, kuna outfits itabidi avae kutokana na location. So hicho mimi ni kwamba sijakuelewa hapo.
Okay. Nasikia kijana ulikokosea mchumba.
Nakusikia.
Mtoto mchuda mchuda Mnyamwezi.
Mtoto Mnyamwezi kajielezea. Na kweli kwa Mnyamwezi mama Mnyamwezi. Sasa ninavyokuambia Mnyamwezi it means kwamba hata akivaa baibui yani.
Anapendeza.
Naelewa maana demo Mnyamwezi? Yaani kala baibui, sijui kala nini, yani bado anawaka popote pale.
Yeah.
Unajua? Sio eti kwamba eti sema baibui ile ndo anakuwa sio Mnyamwezi. Ah ah. Sasa kutakala baibui ana kope zake nini anawaka, si unajua. Unanielewa nafikiri demo Mnyamwezi yani kwamba wauni wenyewe wanatoa
Yeah, nakuelewa. Macho kwamba mwana kapata. Okay, so kuna kipi cha kumwambia? Kuna cha kujitetea maybe?
Hamna Mnyamwezi, Mnyamwezi, Mnyamwezi. Ngoma kama sio ya Masaki basi wapi sijui.
Oh, mtoto una nini la kumwambia sasa? Unatamani akuelewe, unatamani utengue kauli, uondoke naye, mbembeleze au
Ya anafaa mtoto. Kwanza jicho kwanza.
kabla hujamwaga sera, njoo kwanza kwa aliyekuchagua.
Afu
Mtoto mzuri kakuchagua. Unaiona hiyo rangi jamani, mnaiona hii rangi, rangi ya dimu hii. Kwanza wewe ndo mkaka hajampasulia baluni toka amekuja hapa, hata alikuwa hawataki. Mama, umeona nini?
Mwonekano wake yani umenivutia sana.
Okay.
Yeah.
Okay.
Alafu mimi napenda mwanaume mweupe, mrefu, mwenye tattoo, yani mwenye muonekano, yani huyu jinsi alivyo.
Ndo kila kitu chako.
Yani akivaa nguo yoyote kwanza anapendeza, hicho cha kwanza. Kiufupi nimemkubali, yani sijui nisemaje.
Ah, fuck.
Oh.
Ah.
So vipi sasa kijana, ushakubalika hapo, ushapendwa.
Ah. Umtiti huu. Ah.
Rangi hizi, rangi za maana kabisa, rangi za kwenda. Swaga si umeziona Unyamwezi?
Nameziona.
So.
Ah, bwana mimi hapana.
Ah.
For real nakwambia mimi hapana.
Kwa nini?
Basi tu.
Okay.
Yaani unajua nilipokuambia demu Mnyamwezi, hem nielewe. Unajua? Yaani kwamba mimi natembea naye kweli ile. Si unajua?
Au moyo wako ndo ulikuwa ushaenda kwa mtu mwingine?
Yeah, for real unajua kitoto fulani hivi kidogo kidogo nini. Eh? Au hujaona mwenyewe jicho?
Ah, mimi macho yako nayaelewa sasa, wewe ni mwanaume, mimi ni mwanamke, hatuoni sawa.
Atapata bahati ya mwanamume mwingine kama sisi tupo wengi.
Okay, so una lipi la kumwambia dear crush?
So sorry.
Ni kweli nilivyomchagua sijamaanisha kwamba ningeondoka naye, kwa sababu angekuja ambao anamzidi yeye. Nadhani unaelewa.
Yo.
Ya, sikumaanisha kwamba nilivyompenda kwamba ningeondoka naye, no. Zetu nimempenda tu muonekano wake nini basi. Hivyo.
Basi sawa, tuje kwa huyu mwaga sera baba, jimalize. Unampa dakika ngapi za kujimaliza?
Dakika ngapi?
3.
Dakika 3. Ah, ona chache sana hizo. Kati vitu vingi kweli yani.
Summarize.
Ah.
Tumuombee mwenetu. Sio ataweka wapi sura yake.
Mtoto, katoto kadogo kadogo, kana jicho nini. Eh bwana, mtoto mkali. Au hujamuona?
Ah, kali.
Hebu angalia vizuri.
Mkali.
Eh?
Mtoto
Ashumu kwamba leo Mnyamwezi na move naye nini, ile one way nini.
mtembeni kidogo.
Mtende kidogo mamtu. Chill kidogo, be comfortable. Naona ngoma hii hapa naishikisha. Ah, hii ngoma niachie bwana hii. Serious.
Umeridhika na maelezo?
Hawezi kupinga. Duka hizi mbili za nguo unavaa wewe mpaka basi.
Okay.
Mi nawe tuwe wana tu.
Eh?
Eh, tuwe wana tu. Me, I can't be with you. I can give him a hug because he trusts me.
Okay.
Kama hug.
Ah. Kasema tuwe wana.
Wana. Yeah.
La, ila wana ndio hivyo hivyo, mwisho wa siku inakuwa poa. Mwanzo wa wana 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 wana.
Mwisho siku namuoa.
Mwisho wa siku poa inakuwa tu. Au inakuwaga vipi kwanza? Si ndio hivyo hivyo. Urafiki, urafiki, urafiki afu.
Ila sio mbaya.
Yo, yeesh.
Actually mwenyewe I was like, oh my God, what this? Oh.
Unaona?
I was like, kwa sababu wote walioingia, that wasn't my type. Ameingia wa kwanza, the look nilivumilia ili na yeye as long as aone ni a man.
Msikize mtoto, msikize mtoto maneno yake.
The second one nikasema sababu ni mfupi, japo sio the exactly reason. And this was like just the first
Kashabadilisha moyo, muulize tena.
Ukaondoka naye.
step, just the first step, and I was like, oh my God, what this?
He might be the one.
Fuck me.
That's why I say he's not bad. Hata kama nisipomchagua mimi, maybe on his way around, you get a nice girl kwa sababu wewe pia sio mbaya.
Yo, wewe naona, unajijua.
Yeah, that's why nimesema kwa sababu kanikubali, mi nani nisimkubali, tuwe wana tu if hamna hiyo position ya kuwa lovers.
Yo. Wa. Ah.
Au audience wataonaje?
Audience, mnataka wapenzi au mnataka wawe wana jamani?
Au audience wataonaje? Akuuliza au audience wataonaje? Uliza wale.
Audience nawauliza jamani, ninyi mmeonaje, wawe lovers au wawe mabestie besties? Mnapiga kura tu hapo kwenye comment section and then sisi tunaweza kujua nyinyi mnaona wawili wawe love match au endelee na urafiki.
Tuangalie vizuri tuone.
Wewe inabidi uondoke.
Ah.
Bye.
Hiyo. Bye.
Bye.
Na mtoto kali kaniacha kweli.
Nani yako imeishia hapo. Okay, so mkaka alopita hajabahatika na yeye. Alichaguliwa na mrembo ila hakumpenda, alafu alompenda hajampenda. So ule ugonjwa wa kule nje wa kumtaka asiyekutaka na kutakwa na usiyemtaka ulikuwa unaendelea hapa ndani. So right now tunaenda kumuona our last gentleman. Huyu ndo wa mwisho jamani. Hata mmoja apate mchumba leo jamani, ninyi wadada. Anyways, mkaka karibu. Karibu mwae. Ujichagulie wachumba. Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Waitwa nani?
Naitwa Sam.
Okay, Sam. Warembo umewaona?
Nimewaona.
Okay, so wewe binafsi, hebu msogelee huku. Kaa mbali na mimi. Mrembo gani, I mean, aina gani ya mrembo ambao you're looking forward kumpata leo?
Kwanza niwape sifa yao, wamependeza.
Wow.
Yeah.
Watoto warembo.
Wazuri
Vitu vyako kabisa.
kabisa.
Okay. Sasa mimi natamani unaambia pia unajishughulisha na nini na una umri gani?
Mi na miaka 26, ni downtown tumishemishe.
Okay. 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 Na unakumbuka zawadi yako ya mwisho umemhonga mdada ilikuwa ni zawadi gani? Ya gharama sana. Ni kutoka hiyo yani.
Nilimnunulia iPhone
iPhone ya ngapi ilikuwa?
11.
Okay, that's good actually. That's not bad at all. Okay, Mrembo wetu mpenda hela huyu wa kwanza. Sasa tena tukasikia kuna sababu nyingine tofauti na hela. Au vipi?
Yeah.
Sote tukamuone mrembo wetu jamani. Lakini kwa nini wewe ni mkorofi? Utapata mume kweli shoga yangu?
Ni mzuri, lakini he's short.
Okay. Okay.
Alafu sipendi mwanaume anaovaa socks na viatu ya.
Nangana.
Kwa hiyo otherwise he's cool.
Okay. Na hata kwenye hela sio shida.
So shida.
Okay.
He's like a gentleman hata alivyokuja.
Okay. Wow, that's good. Wewe ni mkaka gentleman, umesifiwa kwa hilo. Kwa hiyo una lipi la kumwambia mrembo kuhusiana na muonekano wa viatu?
Kwa upande wangu mimi sina cha kumwambia, ila ni mapendekezo yake, kwa sababu hata mimi mwenyewe napenda piskali, lakini sipendi zinavyovaa gauni.
Okay. Okay.
Yeah. Kwa hiyo mimi sishangai.
Okay. Basi sawa.
Yeah. Ila ni mzuri.
Okay.
Yeah.
Mashallah. Haya, warembo hawajapop mabaluni watano. Tuanzie hapa. Kwa nini hujapop balloon mrembo?
Nimemwelewa.
Okay.
Napenda kaka fulani ambao juu ni wapana yani.
Okay.
And then hapa kwenye tumbo ni mwembamba, yani kama na six pack yani hivyo, ingawa hajavua shati ila nimemsoma tu.
Ah, wacha ushascan.
Yeah, yani msoma, nimemzoom, nimemuelewa.
Okay.
Yani shoti yuko vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kabla sijakupa wewe, tunawasikiliza wote ambao wamekuachia baluni alafu tutarudi kwako mrembo. Hatimaye umeguswa moyo. Tuambie.
Mstaarabu.
Okay. Gentleman. Okay. Umeona kwetu ulikochukua? Sisi tumeharibu wapi? Okay. Mama. Kipi kimekuvutia?
Yaani ni mpole, anaongea kiustaarabu du. My God.
Yaani, amekugusa moyo wako.
Amenikosha, amenikosha.
Oh. Okay, wewe mrembo wangu, kwa mara ya kwanza nakuona na baluni halijabonyezwa, halijapasuliwa.
In short ni smart, mpole, yani ni vitu vyangu kabisa.
Okay, kabisa. Kimekukera nini shoga yangu mpaka ukapasua ile baluni?
Ni mzuri, sio mbaya. I mean, wanasema handsome and he's a gentle person. Lakini mimi aliposema hapendi mwanamke ambaye anavaa gauni. Actually, sasa ushasema mwanamke, mwanamke as mwanamke. Unataka awe anavaa suruali kila siku au anavaa sketi kila siku. Anatakiwa abadilishe looks as you already say she's a girl.
Okay. Nasikia lakini?
Inategemea na gauni aina gani. She's beautiful. Kavaa gauni lakini tofauti na yeye.
Okay.
Ezen pendeza.
Point of correction. Basi ungesema ni gauni ya aina gani? Ndio maana kuna mtihani alafu kuna kufeli.
Ndio maana nilisema mwanzo sipendi mwanamke ambaye anavaa gauni ndefu.
Ungesema take it easy bro.
Yeah.
Ile actually ni mid dress and ina mpasuo.
Yeah, sijaipenda.
Mi sioni. Okay, wewe hujaipenda on your side na mimi pia sikukuelewa tu hapo kwamba ni magauni ya aina gani.
Yeah. Okay. Sawa.
Huyu mrembo nilichokuja kugundua, usipojieleza you ain't gonna make it kwake. So, warembo ambao wamechagua mkaka, naombeni mpige hatua moja mbele, ambao bado mabaluni yenu hajapo. Just one step ahead. Hatua moja tu mbele unapiga. Sogea. Choice ni ya mkaka. Nani ambaye anakugusa moyo wako? Unaanza na wawili, then katika hao wawili utachagua wawili. Kwa unaweza ukauliza maswali alafu tukajua unaondoka na nani.
Yaani ungerudia tena.
Yaani umechaguliwa na wasichana wanne.
Yeah. Ndio.
Ili kuweza kumpata mmoja, inabidi uchague wawili kwanza, alafu kwenye wale wawili uchague mmoja.
Moja.
Kwa hiyo cha kufanya ili kuweza kuwapata, unaweza ukauliza maswali au ukazingatia sifa zako tu mwenyewe ukachagua. Kama unaweza kuchagua directly from hawa, mmoja ni huyu na sababu sawa. Kama unataka kuwapa nafasi ya kujieleza, sawa.
Niwape nafasi ya kujieleza.
Okay. Swali gani unataka kumuuliza mrembo?
Unanionaje ukiniangalia?
Ni smart, mpole.
Okay.
Yeah.
Okay.
Thanks.
Okay. Next one.
Unanionaje ukiniangalia?
Koma leo.
Nimekupenda muonekano wako.
Jinsi ulivyovaa, yaani umevaa kiheshima. Ndio nilichokupendea.
Asante.
Okay.
Kwa mrembo hapo. Unanionaje tena? Narudia tena swali la tatu ukiniangalia.
Unaonekana mstaarabu, kijana uliotulia, upo smart.
Sawa.
Last but not least.
Kwa madamu wa Sinza.
Sinza kwa kina Chino.
China wana mali. Unaonaje kuniona?
Ah, uko vizuri. Yeah, yani na body pia nimekupenda, yani uko vizuri yani. Okay, body yako nzuri, hongera.
Asante.
Mzee una machaguo ambayo sio kuyapata.
Mpaka mimi mwenyewe moyo unanienda mbio.
So nani na nani wanapita kwenye mchujo wako wa kwanza?
Nafikiria niwachague wawili wapi kwa sababu wote wako vizuri.
You have to choose wawili.
Huyu wa kwanza na wa mwisho.
Okay. Njoo mbele mrembo wangu. Na wa mwisho.
Yeah.
Oh. Okay, ambao hamjachaguliwa mrudi nyuma, mpishe warembo walimbwende. Haya, mchuano ushakuwa mkali. Sogea huku mama. Okay, sasa hivi unaenda kutumia kigezo gani kuchagua kubaki naye?
Kifikiria. Unapenda mwanaume ambaye anapenda kufanya mazoezi?
No. Hapana.
Wewe
Mimi napenda.
unapenda?
Yeah.
Mambo ya gym gym.
Yeah, gym gym yani six pack nini hivyo yani.
Basi mimi nampenda huyu hapa.
Kwa nini umemchagua ambaye hapendi vitu unavyofanya?
Yeah.
Kwa nini umemchagua ambaye hapendi vitu ambavyo unavifanya?
Kwa sababu ndo maana nimemuuliza, unapenda mwanaume anayependa gym? Akasema hapendi.
Okay.
Huyu anapenda mwanaume ambaye anafanya mazoezi. Sasa mimi sipendi gym, ila napenda mazoezi ya kawaida tu. Yeah.
Haya mwaya, rudi mrembo wetu wa Sinza.
Naona kama utaendana naye tukiishi pamoja.
Okay. So, finally our first match imepatikana kwenye Love Seekers episode hii ya kwanza. Hongera sana ziende kwa warembo hapa kwa kuweza kushiriki, wale ambao wamechaguliwa kutoka kwenye michujo, lakini pia hongera nyingi sana ziende kwa mrembo wetu. Hebu wakumbushe unaitwa nani?
Bruno.
Okay, Brina, kwa sababu ameshine siku ya leo na amempata mwenza wake. Yaani swali lake lilikuwa la mtego sana.
She's beautiful.
Ni mrembo sana, yaani umejiopolea.
Nzuri. Yeah.
Kwa hiyo sasa jamani, usiku wa leo tumepata match moja, mkaka amempata mdada, na kwenye Love Seekers tunasema ni achievement kubwa kwa sababu hata mmoja tu kupata mpenzi is not an easy job. So tumebakiwa na warembo watano ambao hawajawapata wapenzi bado, hawajapata wenza, na najua ya kwamba kuna wakaka wengi sana pia tayari washatuma maombi wanatamani kuja kutafuta wapenzi. So tutakutana next episode tukiwa na wakaka wengine, lakini warembo hapa kama watakuwa hawajakata tamaa ya kutafuta wapenzi, bado wataendelea kuwepo huku wakiendelea kutafuta wale watu ambao wanahisi watawafaa kwenye maisha yao. So this was episode 1 ya Love Seekers. Kama umeenjoy, usisite kufuatilia next episode kwa sababu good things are coming.